Jijini Nairobi ni kwamba shahidi mkuu wa makosa yanayomkabili gavana wa Meru Bi Kawira Mwangaza Dennis Kiogora amewasilisha ushahidi wake mbele ya kamati ya Seneti inayoongozwa na seneta wa Kakamega Bwana Boni Khalwale. Wawakilishi wadi 67 walipiga kura kumbandua Mwangaza mnamo Disemba 14 mwaka huu. Miongoni mwa makosa matano yanayomkabili Mwangaza ni pamoja na madai ya ukabila na mapendeleo kazini, ikiwemo kumteua mumewe Murega Baichu kuwa msimamizi wa kitengo cha huduma za vijana Meru na kuwateua wafanyakazi wa kaunti kiholela akiwa katika majukwaa ya kisiasa. Pili ni uchochezi na kufanya kampeni dhidi ya viongozi wengine, ikijumuisha madai ya kumdhalilisha kiongozi wa wachache katika bunge la Meru Mwenda Ithili kwa kumpokonya kipaza sauti mbele ya umma. Kosa la tatu ni kuingia bungeni kwa lazima na kukusanya watu kwa ajili ya maandamano dhidi ya wawakilishi wadi kinyume cha sheria.
Be guided by the rules of procedure set out in the third schedule of the Senate Standing Orders. These rules were served on the parties.
The matter before you is a decision endorsed by the County Assembly of Meru, and that there are safeguards in law to ensure that impeachment is not intended to serve personal scores.
Is it possible, and you've not answered that question, that two different people presenting their thoughts on the impeachment are making the same typographical errors when presenting their views?
It's not possible.
It's not possible.
Yeah.
So I put it to you, lastly, that indeed all the written memorandum were done by people who are seated in a room and keen on ensuring that the governor goes home. Which county office was the first gentleman appointed to?
That of the patron of the Meru Youth Service.
Is that an office under the county establishment?
It's inexistent, so it was being created and an occupant declared the very moment.
So you confirm that indeed there was no such office established by law.
The governor created it.
Do you have any instrument of that creation?
The governor herself, she's supposed to be taken seriously with her words, and it was played here.
Are you also aware that first gentlemen and first ladies of various counties have various roles they play or initiatives that they spearhead within their respective counties?
Naam, bila shaka mtazamaji, kikao hicho kinaendelea katika bunge la Senate. Hii ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kwa kina zaidi. Ibrahim Karanja siku ya kesho panapo majaliwa atakuwa na kufahamisha ni yapi yamejiri katika kikao hicho.